Nimekuona Mheshimiwa Halima Mdee, uliza swali.
Mheshimiwa Spika, upungufu wa vifaa tiba ulioko Geita upo vile vile kwenye hospitali nyingi kama sio zote za wilaya, za mikoa, za rufaa katika kukabiliana na janga la COVID, hususani mitungi ya gesi. Wananchi wengi wanakufa kwa kukosa mitungi ya oxygen samani. Sasa nilitaka serikali niambie ni lini ama wana mkakati gani wa dharura wa kuhakikisha mahospitali haya yanapata mitungi ya oxygen ili wananchi wenye uhitaji wa oxygen wasife kwa kukosa oxygen.
Asante sana. Majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na upungufu wa baadhi ya vifaa tiba katika vituo vyetu na hospitali zetu za kutolea huduma za afya, na serikali katika mida tofauti na katika bajeti tofauti imeendelea kuweka mikakati ya kutosha, kwanza kwa kuongeza sana bajeti ya dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, katika miaka mitano iliyopita mpaka sasa tumeongeza bajeti kwa zaidi ya mara 9 kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 270. Lakini tunatambua kwamba kweli bado kuna changamoto ya vifaa tiba na hususan mitungi ya oksijeni kama ilivyotamka, na tumeweka mpango mkakati sasa kuhakikisha kwamba hospitali zetu za halmashauri zinakuwa na mitambo ya kusindika gesi ya oksijeni, lakini pia kuhakikisha hospitali za rufaa za mikoa zote nchini zinasimika mitambo ya kuzalisha gesi ya oksijeni ili tuweze kuondokana na changamoto ya upungufu wa mitungi hii, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya kwa wananchi wetu. Kwa hivyo mpango huu utakwenda kutekeleza Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inafanyia kazi hayo ili kuhakikisha tunaboresha huduma za afya. Asante sana.
Kule Msekwa nimekuona Mheshimiwa.